Jina naitwa Steven Nyamuhanga. Mimi nimekuja kwa hili eneo ambalo ajali ilipatikana, eneo hili la Nyametembe. Sisi kama jamii, kama wanajamii, tunaomba serikali iingilie kati hii sehemu, maana imeua watu wengi sana. Tukiwa watoto hata hatujazaliwa tunasikia eneo hili watu wanaangamia kila siku. Na hii sasa tunataka iwe public demand. Kama serikali haitachukua jukumu la kupanua hii barabara au kuweka matuta kwa hii barabara, sisi wananchi tutachukua hatua na tutaweka wenyewe. Hii maneno ya kuwa kwamba ajali ikipatikana ndio tunaona bunduki zinakuja hapa, trafiki wanakuja na vitabu. Mbona siku zingine watu wamekufa hapa wangapi? Wengi sana. Ndio naona wanakimbia kuja hapa na vitabu. Alafu sisi wananchi tukisema kwamba tutaweka hapa matuta, inakuwa ni vitisho kwamba barabara ni ya serikali, sijui tutashikwa na tunapoteza vijana wetu hapa kila siku. Hili tunalisema bila uoga. Hakuna mtu tunaogopa. Sasa tutaweka. Siku nyingine ajali ikitokea hapa bila kuweka matuta hapa, sisi wananchi tutaweka matuta na tutasimama kidete kuhakikisha kwamba tumeweka. Hakuna mtu tunaogopa. Sisi ndio serikali. Wajue wao kwamba ndio watumishi wa serikali. Sisi kama wananchi tumesema ni public demand. Tunaomba wizara yenye inahusika na mambo ya barabara waingilie kati, tumepoteza watu vya kutosha. Hayo ndio maoni yangu.
Kwa majina naitwa Mary Robert. Mimi ni mkaaji wa hapa. Hii sehemu kwa kweli imekuwa disaster. Kila mwaka, kila mwezi, kama sasa hivi sasa ni kama mara 5 mfululizo. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie. Serikali inalinda watu. Itengeneze pumps kutoka Nyabohanse mpaka Mabera. At least tuone kama tunaweza pata msaada. Tumechoka kuzika. Tunaomba serikali tusaidie tafadhali.
Naitwa Julius Waisiko. Hii barabara imetumalizia watu, na hii barabara inafaa ipanuliwe ama pumps ziwekwe kuanzia huko juu hadi kwa ile signboard iko huko, kwa sababu watu wetu wameisha. Hata kama si wetu, watu wote wa Kenya wameisha. Sasa ni heli itengenezwe, ipanuliwe, hii miti yote ingetolewa, alafu kutoka huko mtu ikipanuliwa, basi hiyo itakuwa ni sawa, kwa sababu watu wameisha na hatutaki watu waishe. Hii imekuwa black spot hapa.